Nilinunua shamba kwa Kakuyo, nililipia title na sijai iona. Nitafanyaje? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, so one thing tunahitaji kuconfirm kama uko na legal abiding sales agreement. Sales agreement ikuwe ili mliandikiana wewe na hiyo kampuni. Na kama uliandikiana na kampuni, kampuni unahitaji kujua kama ni kampuni iko ama haiko. Na the only due process ya kujua kampuni, kuna form inaitangwa CR12, CR12. Hiyo ndio search ya kampuni kuconfirm details za kampuni. Then again tulisema kama kampuni iliitwa Kakuyo, alafu kama ulikuwa unaekea pesa bank account, ulikuwa unaekea manager mwenye kampuni, hiyo ni makosa. Kama kampuni inasema land, ukifanya land search alafu itokee jina Kakuyo kampani ya mashamba venye umeniambia, kama una transact pesa kutoka kwenye tu una transact, kama ni M-Pesa, kama ni bank, lakini bank is the safest, ili utoe pesa zako ziende Kakuyo. So as per now, the only way tunaweza fuata hiyo ni ya kuwe na legal sales agreement waliandikiana na hii kampuni na mwenye kampuni. Obvious kampuni haiwezi sign, mwenye atakuwa amesign hiyo ni the owner wa kampuni, alafu akuwe na sales, akuwe alifanya current land search, alafu to confirm that hii kampuni ilikuanga, lazima tuhitaji hiyo CR12 ya kampuni. Tukikuwa na hiyo, then tunahitaji kuconfirm that ako na proof ya evidence that alikuwa analipa kutoka bank yake analipa hii kampuni. Hakuna kampuni inafunguliangwa ambayo haina bank account. Tutapatana? Yes, yes. Yes, sasa wakati akona hizo zote tutaweza kufuata na hata tunaweza shtaki na court of law, na hiyo ndiyo ina hold water. Lakini kama ulifanya hizi makosa, ujue hiyo imeungua na imeungua. Sales agreement mkaandikiana, ukaandika kati ya wewe na mwenye kampuni, haukuandika wewe na kampuni. Ujue a company is a legal entity na ina stand kivyake na unafaa kuandikiana nayo. Pia kama payment ulikuwa naambia ulipe payment kwa paybill, wewe unaandikiana agreement na Moses Wetangula, unaanza kulipa William Ruto. These are some of the mistakes you do. Tena ingine, kwa hii sales agreement uliandika, kuna wakili ambaye alistamp hii legal binding sales agreement. Ukitaka kujua venye inafanywa, enda pale in my YouTube channel, type hivi kwa YouTube search browser, usiweke space, @financialliteracyclass101. Utaenda kwa YouTube channel, utapata video mbili. Utapata yenye nimeeleza over 15 minutes, legal binding sales agreement na process ya kununua shamba bila kuscamiwa. Pia kama uko TikTok, unaona hapa kwa uso yangu, click uso yangu, itakupeleka my profile, my bio. My bio kuna namba yangu ya simu, chini yake kuna ka YouTube button. Hiyo YouTube button ukiclick na ikupeleka direct in my YouTube channel. So sasa ujue kama mliandikiana legal binding sales agreement, kuna stamp ya wakili. In between huyo wakili, wakili anahitaji, kama ni wakili ambaye ako na license, tunahitaji kujua kama ako good standing pale Law Society of Kenya. Alafu kama ni hivyo, pia anafaa kusuiwa, kwa sababu kama aliandika agreement ya watu wawili na kampuni, wewe ulilipa pesa zote na kampuni haikukupea, huyo wakili anafaa ni yeye mediator kati ya nyinyi wawili. Anafaa ukurudi kwa hiyo wakili, umwambie, "Wakili, uliweka stamp yako hapa na mimi sikupewa shamba yangu, so kwa hivyo iko aje? Nimekupea wakati uongee na ile party ingine wamalize vile contract inasema, ama tuende kotini." Ama pia huo wakili unaweza msue, unaweza mreport kwa Law Society of Kenya. Ulikuwa umemlipa akuwe in between ya nyinyi wawili, lakini wewe ulimaliza transaction yako. Na pia kitu ingine tujue kwa sales agreement, wanga kuna deadlines zimeandikwa. Hii sales agreement tulisema hivi, lazima mkuwe mmeandika what happens if any party defaults. So kama mlikubali shamba ilikuanga 400K, Ukakubali uweke 100. Hizi zingine lipa mdogo mdogo, mkakubali ulipe in the next 3 months. Alafu hukumaliza in those 3 months. Kuna clause ya sales agreement inasema party ambayo haitamaliza malipo maybe ita lose 30% of the year 30% of the year total installment yenye imelipwa. So kama ulikuwa umeweka 100K, kampuni inafaa kukurudisha zikiwa 70. So hiyo ni kitu ingine. Pia kwa sales agreement tunafaa kujua kwa sales agreement hiyo ndio ujumbe nakupa. Kama uko na hizo zote, chukua namba yangu kwa DM na nini. Pia to avoid such scam, kama unasikiza hii video, ensure umeshare, tuma kwa hiyo group yenyu yenye huwa mnajanjarushana. Wase wa Gulf, nilisikia kuna group fulani wanga wako kwa Qatar. Share hizi ujumbe. Pia kama kuna mtu aliwahi koniwa na hii kampuni inaitwa Kakuyo. Pale kwa comment section eka your comment na tutaweza kuwasiliana na tutaendelea kukua bright. So hizo ndizo ujumbe zangu. Mimi ni Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una hustle yote ya land succession, shamba kwenyu uko shamba ilikuwa ya grandfather na mnataka kuinherit, hiyo nitakusaidia. Kama una land subdivision, nifike kwa ground niwekee beacons, nitakusaidia. Kama una land transfer, tena kitu ingine kwa huyu sales agreement, ujue ukiuziwa shamba 300K na muandikiane sales agreement ya 300K, haujalipa pesa ya kuhamishiwa shamba kwako. Land transfer ni tofauti. Unapolipa, unless clause iliandikangwa hivi, umelipa 300K, ukaandikiwa 250 ni za kununua shamba na 50 ni za kutransfer shamba. So hakuna mtu anakuzia bei. Unapouziwa shamba 1.1 million, hiyo ni bei ya kununua shamba. Mambo ya transfer haiko hapo. Transfer ujue lazima ukite charges za Njogu Surveyor, ambazo Njogu Surveyor nachora mutation na ipeleka iapprove iwe, tuna book land reference number. Pia tuna confirm that hiyo shamba iko na consent. Pia nini ingine, tunafungua file green, tunafungua green file, tunafungua file. Hizo process zote ndio Njogu Surveyor, ndio bei Njogu Surveyor atakucharge na shamba yako inapo transferiwa. Alafu lazima wewe mwenyewe ulipe 4% ya value ya hiyo shamba kwa Kenya Revenue Authority. Hiyo ni lazima, na lazima hiyo ni ushuru na inalipwa. So pata namba yangu kama unataka unanunua shamba, unataka kufanyiwa land search all over the country, kama unataka beacon affirmation. Beacon affirmation siku hizi imekuwa muhimu sana. Kwanza wenye wamenunua shamba ambazo ni za makampuni, unakuta pande yako shamba ulinunua 100 feet by 100 feet. Kununua 100 feet by 100 feet kwa ground ni 97 by 98, lakini kwa title deed inasema 100 feet by 100 feet. Sasa shida yako itakuwa neighbor pia ameambiwa hivyo. So neighbor yako utakuta ashaingia kwa shamba yako mita 2 akisema wewe ni wewe umeiba shamba yako ama beacon haijawekwa kwenye inafaa. So ili tupate beacon to confirm the dimensions zako ziko salama, na pia ili neighbor asiwahi hamisha vitu zako, unahitaji beacon certificate. Beacon certificate kuconfirm hizo beacons na charge only 3K per beacon. Pia utanilipia Uber charges ya kufika kwa ground na kurudi kwa ofisini. Hiyo ndio namba yangu Njogu Surveyor. Share pia kama una apply caution, caveat, gazettement, pia kama uko na land law consultation. Namba yangu nimeiweka hapo, wasiliana na mimi, kunipigia simu, kuniuliza service ni pesa ngapi, silipishi. Lakini kunipigia simu nikwambie process fulani vyenye inafaa kufanywa, ama nikueleze nisikize story yako ya ukoo vyenye imetendeka, hiyo lazima ulipe 500 consultation ili ni facilitate niweze kuendelea kutengeneza content as I'm doing my survey, as naendelea kuchora mutation forms za client wengine ili tukue salama. Asanti.